الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1443، katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na faslu ya 4, uququl walidaini, ahadith zinazofungamana na kututahadharisha kutokamana na kuwaasi na kuwafanyia uovu wazazi wawili. قال حفظه الله: وعن أبي الطفيل قال: قلنا لعلي بن أبي طالب رضي الله عنه: أخبرنا بشيء أسره إليك رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال: ما أسر إلي شيئا كتمه الناس، ولكني سمعته يقول: لعن الله من ذبح لغير الله، ولعن الله من آوى محدثا، ولعن الله من لعن والديه، ولعن الله من غير المنار. رواه مسلم. حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه kuwa aliambiwa: أخبرنا بشيء أسره إليك رسول الله صلى الله عليه وسلم, tujulishe kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwambia wewe siri, bimaana alikufundisha wewe kwa siri pasi na wengine katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib akawajibu na kuambia: ma asarra ilayya shay'an katamahu an-nas, Mtume sallama hakuniambia chochote kile kwa siri akawaficha watu wengine, bali dini ya Uislamu aliifundisha kwa watu wote sawa sawa. Kwa hakuna kile ambacho amehusishwa nacho Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu pasi na wengine, kwa maneno yake radhiyallahu anhu. Kwa Mtume sallama hakuna jambo lolote ameliweka ni siri kunipa mimi pasi na wengine katika masahaba, bali dini ya Allah ameifundisha na kuiweka wazi. Lakini mimi nimemsikia Mtume sallama akisema, sema alimi, walakini sami'tuhu yaqul, nimsikia Mtume sallama akisema la'ana Allahu man dhabaha lighairi Allah, Allah amemlaani yule anayemchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayechinja kichinjo si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma kwa nia yake kwa kichinja kile kichinjo kwa ajili ya kujikaribisha kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au katika hali ya kuchinja akataja jina lisilokuwa la Allah jalla fi'ala, kwa akachinja kwa kutaja jina la asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wale anaowashirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, wal billah. Na hili hufanywa na washirikina, kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hakuna kichinjo hichi katika Uislamu, kumchinjia asiyekuwa Allah. Na hili kosa utaliona pia limeenea, bali khurafiyun baadhi yao utaona wakiwaeleza watu kuwa haina neno. Kuna mmoja mmemsikia aulizwa swali kuwa je, yafaa kumchinjia jini ikiwa yule jini amepanda kwa kichwa cha mtu kisha akamwambia nataka kuchinjiwa, yafaa kumchinjia?
Asema ukitaka mchinjie na usipotaka wacha, si lazima. Ukitaka mchinjie na usipotaka wacha. Yani kama ni jambo la kawaida tu kwao. Jamaa kwao kufanya shirki kama kunywa maji tu. La, ukimchinjia huyo jini utakuwa umemshirikisha Allah, kwa sababu kichinjo ni ibada. Allah subhanahu wa ta'ala sema fasalli li rabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na Allah pia asema katika sura Al-An'am, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Qul inna salati, sema hakika swala zangu, wa nusuki, na vichinjo vyangu, wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote ni kwa ajili ya Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote, la sharika lahu, hana mshirika naye katika hivyo. Kwa ewe uliambiwa kuwa ukitaka chinja, ukitaka usichinje, ukimchinjia huyo jini, kitendo ulichokifanya ni shirkun akbar, ambayo tayari ya kutoa katika Uislamu, na ukifa bila ya kutubia utakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, khalidina fiha abada. Allah asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, mwenye kumshirikisha Allah ni haramu kwake yeye kuingia peponi, haingii peponi. Kwa hiyo ikiwa hutatubia hapa duniani, bado una nafasi maadamu uko hai, utubie kwa Allah. Ikiwa hutatubia, basi wewe ni makazi yako waliyadhu billah ni ndani ya moto wa Jahannam milele. Kwa mambo chinja chinja, hii chinja tu, hii chinja tu, hii wachinjie tu wale hawatofanya chochote, ukiwachinjia tu basi dawa yao kuchinja tu. Endelea tu, ufe na mambo yako kuchinjia si kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah, wafa ukiwa mushrik, uliyemshirikisha Allah shirki kubwa inayokutoa katika Uislamu. Turudi hapa. Wala'ana Allahu man awa muhditha, na Allah amemlaani yule anayemhami mkosi. Mtu amefanya uovu, amefanya jambo la makosa, astahiki aadhibiwe na serikali ya Kiislamu, wewe ukamchukua ukamuhifadhi. Ameiba, afaa akatwe mkono na serikali ya Kiislamu, ukamchukua ukamuhifadhi ukamficha, wewe pia waingia kwenye nini? Kwenye laana. Na pia hapa ingia yule anayehifadhi wazushi, muhdithan, aingia pia katika kauli nyingine wazushi. Kwa hiyo kwa mfano mtu akawa aweka vitabu vya wazushi ili watu waje wasome wapotee, pia yeye aingia kwenye nini? Kwenye laana, aingia kwenye laana, waliyadhu billah. Wala'ana Allahu man la'ana walidayhi, na hapa ndio mahalu shahid kwa Allah subhanahu wa ta'ala amemlaani yule anayewalaani wazazi wake wawili. Wala'ana Allahu man ghayyara manar au man ghayyara al-manar, katika riwaya manar al-ardhi, alama za ardhi zimewekwa. Kwa mfano imewekwa alama kuwa kwenda Nyali kata kushoto, wewe ukaigeuza hivi akate kulia, ende akapotee, si ufahamu? Kwenda huku nenda hivi, si barabarani wazawekwa zile alama. Sasa huyo akawa yobadilisha zile manara, alama zile za ardhi abadilisha. Na pia ingia ndani yake wenye kubadilisha mipaka ya ardhi baada ya kuwa shagawanywa zile ardhi, ikawa yuwadhulumu wenzake kubadilisha ile mipaka ya ardhi. Kwa ingia wote wawili. Kuna wale ambao watu waelekea njia pale imeandikwa ukienda hivi ni hatari, barabara haipitiki, ye aigeuza aelekeza kwenye barabara nzuri nzima, sema huku ni hatari usiende, ili watu waende kule ambako ndio kwenye hatari kule, hawapeleki watu kwenye kuvurumika kule kwenda kuangamia. Huo pia yuingia katika nini? Katika hii laana, wal billah. والحديث رواه مسلم.
قال الشيخ حفظه الله: لعن الوالدين والعياذ بالله من أشد العقوق وأفظعه. Kuwalani wazazi wawili waliyadhu billah ni katika uovu mkubwa kabisa mtoto anamfanyia baba yake na mama yake. Wa a'zami al-lu'mi wa ashna'ihi, katika ubaya ni huu ndio mbaya mbovu kabisa, mbaya kabisa. كيف وقد قدم له من المعروف والإحسان والرعاية والتربية شيئا كثيرا لا يبلغ مجازاته، قال hawezi kufikia yeye kuwalipa, la yablughu mujazatahu, wamemtangulizia wema na wakamchunga na wakamlea kiasi kikubwa ambacho hawezi kufikia kuwalipa, hawezi kufikia kulipa ule wema. Thumma yakunu minhu al-la'nu lahuma, kisha ndio jaza yake iwe ni laana awalani wazazi wake. وفي هذا الحديث وعيد شديد لمن يلعن والديه بأنه استحق بذلك اللعن من الله تبارك وتعالى. Katika hii hadithi kuna makamio makali kwa yule anayewalani wazazi wake wawili kuwa astahiqi yeye kulaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-la'nu huwa at-tard wal-ib'ad min rahmatillahi azza wa jalla. Na laana ni mtu kufukuzwa, kuwekwa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, kufukuzwa katika rehma za Allah. فمن يلعن والديه يلعنه الله تبارك وتعالى ويطرده من رحمته جل وعلا. Mwenye kuwalani wazazi wake wawili Allah subhanahu wa ta'ala humlaani na kumfukuza katika rehma zake. وهذا دليل على أن هذا الأمر من كبائر الذنوب وعظائم الآثام. Na hii ni dalili kuwa hili jambo la kuwalani wazazi wawili ni katika madhambi makubwa sana, katika madhambi makubwa mbele ya Allah. Sawaun kana la'nuhu liwalidayhi tasabbuban au ibtida'an wa huwa ashna', iwe sawa kuwalani wazazi wawili yeye amesababisha wazazi wake kulaaniwa au yeye akaanza kuwalaani wazazi wawili, kutukana, kuwalaani, kusababisha vipi? Tusoma hadithi hapa mbele kuwa yeye awalani wazazi wa mwenzake na yule mwenzake hawezi kukubali, atamrudishia ile laana. Awalani wazazi wake, nani aliyesababisha? Ni yeye. Pia yeye amelaaniwa kwa kusababisha hivyo, amelaaniwa. Au akawalani moja kwa moja, akawatukana na kuwalani moja kwa moja wazazi wake mbele ya uso wao, melaaniwa nyinyi kadha wa kadha, kaanza kuwatukana wazazi wake na kuwalaani. Na huu ni muovu zaidi. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. Katika madhambi makubwa kabisa mja kuwalani wazazi wake wawili. Qila ya Rasul Allah, masahaba wakashangaa hili jambo, maana si sahali. Ya Rasul Allah, wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, vipi mtu atawalani wazazi wake wawili? Sababu hili jambo wao walikuwa hawalijui, hakuna jambo hili wakati wa masahaba. Vipi mtu atawalani wazazi wake wawili? Qala yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu abahu wa yasubbu ummahu, mtu amtukana mzazi wa mwingine na yule mwingine amrudishia na yeye amtukania yeye wazazi wake, tukania baba yake, tukania mamake, na yeye amtukania mamake. Rawahu al-Bukhari. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال من الكبائر عند الله تعالى أن يستسب الرجل لوالده. رواه البخاري في الأدب المفرد، أي أن يكون سببا في سب والديه، يعني أو yeye ndio sababu ya kutukanwa wazazi wake. An yastasibba yani yakuna sababan, an yakuna sababan fi sabbi walidayhi, بأن يكون سببا في شتم والديه على المعنى المبين في الحديث، يعني awe yeye ndio sababu ya kutukanwa kwa wazazi wake kwa ile maana tulieleza katika hadithi. Amtukana mwenzake mzazi wake na yule mwenzake amtukania mzazi wake. Na hili jambo liko sana sana katika mujtama wetu huu sana. Hawa watu kukaa maskani maskani wana matusi sana, mpaka mtu asipopata mtu kumtukana atajitukania yeye mzazi wake Pale pale, mimi bwana, kisha mtukana mamake ama mtukana babake, mwenyewe ajitukana. Mujtama wa ajabu sana. Yanaweza kumwona mtu amekaa ajitukania mzazi wake, ama hii kutukanana ni kama salamu, kama kuna maji tu. Wewe kisha mtukania mamake, wewe amtukania babake, kisha na yule pia amtukania mamake, amtukania babake. Yaani kwa ni jambo la kawaida tu, mpaka mmoja akitukaniwa mamake ama akilaaniwa mamake aona ni kitu cha kawaida tu, kitu cha kawaida tu. Wallahi jambo ovu sana, jambo ovu sana. Na sijui kijana yuweza kukaa vipi akatukana mzazi wake au akamtukana mzazi wa ndugu yake. Yule mzazi wa mwenzako ni mzazi kama mzazi wako, ni kama mzazi wako. Vipi utamtukania mwenzako mzazi wake, alafu ukasababisha yule mwenzako akafanya nini? Akawatukania, akakutukania wewe wazazi wako. Wewe ndio unasababisha, sababu wewe ndio ulimtukania yule mwanzo. Hawa waingia kwenye nini? Kwenye laana, wal iyadhu billah, waingia kwenye laana. Qala ولعن الوالدين ابتداء يكون بمواجهتهما باللعن مباشرة. Na kule kuanza moja kwa moja kuwalani wazazi wawili ni kule kuwaelekea moja kwa moja, mtu akawa walani wazazi wake na kuwatukana. Wa amma at-tasabbub fahuwa an yal'ana ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubba abahu wa yasubba ummahu. Ama kusababisha mtu kuwalani wazazi wake ni yeye kuwalani wazazi wa mwingine, kisha na yule amtukane yeye, amtukanie mamake. Aliyesababisha nani? Ni yeye aliyeanza. Bimaana annahu yajurru al-la'na ila walidayhi wa yatasabbabu fihi, bimaana yeye ndiye aliyewavutia ile laana kwa wazazi wake na akasababisha wazazi wake watukanwe na walaaniwe. وهذا أمر يكثر عند من لا حياء عندهم ولا خوف من الله تبارك وتعالى في مجالسهم ولقاءاتهم. Asema na hili jambo la kithiri sana kwa wale wasuhaya na wasomhofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika mikao yao na mikutano yao. Wanapokutana watukanana tu, haswa hizi maskani maskani mwaziona hizi. Mara nyingi watu wanaokaa katika hizi maskani maskani, si zote lakini nyingi, haswa maskani za vijana vijana, ni matusi tu pale endelea. Wallahi waweza kusikia matusi ukaona haya kupita pale. Jamaa hana haya bwana, tukana. Mtu amtukania huyu mzazi wake na huyu amtukania mzazi wake, jambo la kawaida tu. Wengine kusalimiana pia wasalimiana kwa kutukanana, tukanana kweli kweli, alafu ona ni jambo la kawaida kabisa. Qala yatabadaluna la'na al-aba'i wal ummahat, wabadishiana, yani watupiana kulaaniana wazazi wao, mababa na mama zao, na kuwatusi. Wayajri ala lisanihim al-la'n akthara min as-salami war-rahma, kule kulaaniana na kutukanania na wazazi zaidi kuliko hata kutoleana salamu na kuombeana rahma. Jamaa watukanana kweli kweli. Na kama nilivyotaja, hakuna mtu hapa Mombasa kwa mfano hajui kweli jambo limeenea kila mahali. Watu wamekaa maskani pale watukaniana wazazi wao. Mtu akikosana na mwenzake tu, kitu cha kwanza tu amtukania mamake yule, na yule akiambiwa hivyo amtukania huyu mamake. Angalia, umesababisha mama yako atukanwe na kulaaniwa, wewe ingia kwenye laana, wal billah. Si jambo dogo, ni jambo adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa yakunu al-hadd al-awfar min tala'unihim lil-aba'i wal-ummahat, fala yuwajjihu al-wahid minhum ash-shatm liman shatamahu. Kwa sehemu kubwa kabisa ya matusi na laana yapelekwa kwa kina baba na kina mama, wala hakuna, yani mmoja wao haielekezi matusi yake kwa yule aliyemtukana, la, wa inma yuwajjihu shatm liwalidayhi, aelekeza matusi kwa wazazi wake. Wal akhar yubadiluhu dhalika, na yule mwingine pia aelekezi mtukane yeye basi huyu atamtukana mamake na babake, na yule atamtukania huyu kumlipiza babake na mamake. Wa hadha kulluhu min riqqati ad-din wa waha'i al-iman wa khissati at-tab'i wal-lu'mi wal-'iyadhu billah. Na yote haya ni kwa sababu ya udhaifu katika dini. Dini yao imekuwa ni kitu kipesi sana kwa wao, Cha kudharauliwa sana, na imani kuwa dhaifu, na tabia mbovu waliokuwa nayo baadhi ya watu. Sio jambo ovu sana, jambo baya sana. E bwana, kama umekosana na mwenzako sana, mtakutoka si mtukanane nyinyi kwa nyinyi, aingiaje babake yule, aingiaje mamake? Sababu ukimtukania mtu mamake na babake, na yeye pia atakutukania wewe babako na mamako, uingie kwenye laana, wal billah. Qawluhum wa kayfa yal'anu ar-rajulu walidayhi, ay anna hadha amrun gharibun wa mustab'adun an yashtuma ar-rajulu walidayhi. Hili jambo la ajabu sana. Vipi mtu atamtukana mzazi wake na kumlaani mzazi? Masahaba washtuka, vipi yani huyu mtu ni muovu kiasi hiki awalaani wazazi wake? Wala'allahum fahimu anna al-murada bishatmi شتمهما ابتداء. Penda masahaba walifahamu kuwa ni kule kuwatukana moja kwa moja, yani mtoto amtukana mzazi wake moja kwa moja. وهذا يفيد أن شتم الوالدين ابتداء أمر مستغرب ولا وجود له. Na hii yaonyesha kuwa atupa faida kwa mtu kuwatukana wazazi wake wawili moja kwa moja, ni yeye ndo aanza kuwatukana, ni jambo gharib jiddan, jambo la ajabu, pengine lisipatikane, lakini leo tuliona hapa kwetu lapatikana. Mtu amtukana mama yake, amtukana baba yake, ajali. ولا يتصور أن يكون الابن بهذا المستوى وبهذه الدناءة بأن يواجه والديه باللعن والشتم. Na huwezi kusawirisha mtoto amefika daraja hii ya uduni katika tabia, uovu katika tabia, kiasi cha kuwa mtukana babake na mamake au amlani babake na mamake mbele yao. Huwezi kufikiria hivyo. Maa annahu inda inhitat al-akhlaq yujadu mithla hadha fi al-munhattati akhlaquhum wa akthar. Hili jambo katika watu ambao wameanguka na kuporomoka katika akhlaq lipo. Waangalia katika nchi hizi za kimagharibi, si jambo la kawaida tu. Ukienda nchi za Marekani hizi nchi za kimagharibi, Europe huko na yani ni jambo la kawaida. Tena mtoto akishafika miaka 18 aweza kumtukana tu babake kama niko huru mimi, usiniingilie bwana. Unaona, kamtukana mzazi wake. Na ukitaka kulijua hili pia katika mujtamaa utaona vijana hawaheshimu watu wazima, sababu aslan yeye nyumbani hamheshimu mzazi wake. Ndio ukaona waweza kukuta watoto wacheza mpira mahali, kisha kipita mtu mzima. Mimi nakumbuka tulivyokuwa wadogo, ilikuwa mtu mzima akipita mpira fanya nini? Wazuiliwa, ngoja ngoja baki fulani. Na kama yuwapita na mzigo mkononi, atakimbia mtu afanye nini? Apokee ule mzigo, shike mpaka mlangoni kwake ampelekee. Ni jambo la kawaida, yani si jambo kubwa, yani si babako wala si mamako, ni mamake rafiki yako ama babake rafiki yako, afanye hivyo, chukua ule mzigo upeleka. Leo wajua ambiwa nini? Akija yule mzee kwamba kiraka jamaa, kiraka. Nishawasikia mtu kiraka kiraka, ajua nini? Asetio yule mzee apite tu, pigwa mtobwe huyo. Ule mpira ule apigwa nao ule mpaka ile kanzu yake afanye ile uchafu wa mpira, ndo kiraka kile. Na kama ule mpira unatope yani, akipigwa nao ule mpira watoa alama katika nguo yake hivi, atishambandika kiraka. Watoto hao na watoto hapa, subhanallah, pigwa alafu sasa wale wengine wacheka. Yani jambo la kawaida kwa au waendelee kucheza habari ya wana. Yule mtu mzima apita na wacheza njiani, si uwanjani. Mtu mzima apita pale, mara bahati mbaya ameangushwa, mara bahati mbaya amefanya hivi. Sasa ukiona hii heshima hakuna kwa watu wazima, ujue kuna hatari mpaka kwa wazazi wao. Sababu anayemheshimu mzazi wake atamheshimu mzazi wa mwenzake, sababu ile ni kama mzazi wake. Wallahi subhanallah, ukikumbuka ule wakati na sasa, wapi kwa wapi. Yani wale walioishi wakati ule na heshima waliokuwa nayo, leo wengi katika watu wamekosa hili jambo. Si wote, alhamdulillah, khairi iko. Yani wako katika vijana ambao wana heshima zao, alhamdulillah, Allah yajzihim khair. Lakini wengi katika watu leo wameharibikiwa tabia katika tabia zao. Kuna haja kubwa ya watu kukumbushwa katika jambo la nini, la akhlaq. Qala وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم أن التسبب في شتم الوالدين Mithlu shatmihima mubashara. Mtume salama abainisha kuwa sababu ya kutukanwa kwa wazazi wako ni kama wewe uliowatukana moja kwa moja. Fasawaun shatama walidayhi ibtida'an au shatama walidayhi tasabbuban, kullu dhalika min kaba'ir dhunub. Iwe amewatukana wazazi wake moja kwa moja ama amesababisha mtu kumtukania mzazi wake, zote hizi mbili ni katika madhambi makubwa, katika madhambi makubwa. Wakati umesonga, nusu saa imepita, nitasimamia hapa inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.